Nikirudisha nyuma kidogo, hapo katikati mliwahi kuingia kwenye tofauti na Mange Kimambi. Watu wakawa wanauliza Wastara anaingiaje kwenye tofauti na Mange, huenda wanajuana au hawajuani. Na nina rafiki zangu pia kwa sababu wanajua mimi ni mwanahabari, naweza nikawa najua kindakindaki zaidi kuhusiana na story yenu, nikaambia sifahamu. Huenda unaweza ukatushirikisha kidogo. Wewe na Mange Kimambi tofauti yenu ilianzia wapi mpaka mkaja kuwa na tofauti ambazo zikaja kumwagika kwenye mitandao kabisa?
Okay. Niseme bana, Mange aliumia baada ya mimi kupewa pesa na Magufuli. Kwa sababu wakati nafanya charity kwa watu wa kawaida, watu walikuwa wanakuja wanatoa pesa, wanaongelewa kwenye mitandao, sijui fulani kachangia, fulani kachangia. Umeelewa? Na watu bado walikuwa wanafanya vipindi vinarushwa kwenye mitandao. Alikuwa kimya kabisa, hana tatizo na mimi. Alivyokuja mheshimiwa, alivyokuja kulibeba ili tatizo na akatuma mtu pale akaja kuleta pesa, picha zikapigwa na nini, tukatuma mitandaoni na kushukuru kile kitu, pale pale alibadilika akili. Baada ya kutoa pesa sijui kwa Tundu Lissu sijui kwa nani, ameenda kutoa pesa kwa Wastara. Wastara mwenyewe muongo, haumwi, anaenda kufanya biashara Dubai, sijui kitu gani, maneno kibao. Yaani kwa sababu sijazoea zile bifu. Mpaka nikajikuta niko hospitali kama mtumwa, nikiingia theater nipige picha, nikilala nipige picha, sijui nikifanya hivi, yani kwamba ili kama kuna watu wanasaidia basi waone kweli niko hospitali, kwa sababu alitengeneza kitu kibaya sana. Nakumbuka kuna mtu alikuja kuniambia nilikuchangia 10,000, naomba nirudishie 10,000 yangu. Hey, wewe tapeli. Nikamwambia hivi, una uhakika kama ni tapeli? Wakati unatoa 10,000 yako ulikuwa unafikiria nini? Ah, mimi nilitoa nikafikiria wewe ni dada mzuri mwenye ustaarabu na unaumwa kweli. Nikamwambia na sasa unataka 10,000 yako umefikiria nini? Oh, Mange kasema wewe hapo muongo, unadanganya, mfanye. Nikamwambia sasa unafikiri kwa mimi nilivyo 10,000 yako inaweza kunisaidia? Tuseme tu ni 10,000 yako unanipa inaweza kunisaidia? Au hiyo 10,000 yako mimi nashindwa kuitafuta nikawa nayo? Kwa hiyo ninachofanya hivyo nafanya kwa sababu nyinyi ni Watanzania, ni ndugu zangu. Na mimi nina shida, naipeleka wapi? Nimeipeleka kwenu. Kwa hiyo mtu atakaponizungumzia mimi unatakiwa umwangalie kwanza anachokizungumza, anazungumza kwa njia gani, yani kwamba kuna kitu kimemkwaza mpaka anaamua kunizungumzia vibaya, au ni mtu tu ananichukia. Kwa hiyo kama umebeba dhana mbaya ambazo anaziongea Mange Kimambi, dada umekosea, mimi nitakurudishia 10,000 yako. Nikamtumia picha ya kwangu, niko hospitali na drip, nikamwambia hebu uona. Kwa hiyo mimi naigiza au nikupigie simu video call uone niko wapi? Baadaye, dada samahani, mimi nilivyoona huko nimepanic sijui nini, samahani sana, mimi sikuwa naamini kama uko hospitali. Umeelewa? Sasa hebu niambie, wangapi hawakuamini? Wangapi waliona kweli mwizi? Kwa sababu ilifika hatua mimi na nyumba hii na nyumba yangu. Nikija hapa makochi haya mekundu, nikienda kule kuna makochi ya pinki na ya kijivu. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya, nikitoka hapa wanapangalia ni washapanukua hapa ndo kwake. Nikitoka nikienda kwenye nyumba nyingine ya kwangu, wanasema, "Hey, hela kashapata, kanunua makochi, kanunua furniture, kabadilisha. Hey, kanunua hadi nyumba hela." Yani kabadilisha nyumba. Na wanaosema ni wanawake, wana familia, wana ndugu zao, lakini nini kimewashawishi? Ni yule Mange. Sijai kugombana naye yule dada. Simjui, maskini ya Mungu, hatujuani. Nilimshangaa sana alivyokuwa na ujasiri wa kuweza kuzungumzia mambo ya uongo, kutafuta kwamba mimi nina siri gani, kunichokonoa yani mpaka mwisho, kwa sababu ya pesa ambayo wameitoa Magufuli. Lakini mimi sikuwa na kosa. Kama alikuwa anataka kumchamba, angemchamba rais, kama alikuwa anajisikia kufanya hivyo. Lakini mimi nimepewa tu na nimepewa kwa msaada, kosa langu liko wapi? Lakini aliamua nifanyie mimi hivyo kwa sababu anajua huyu ni maarufu, kuna watu watasapoti nitakachokisema. Hakujali kwamba nitaumia kiasi gani. Na sikufichi, kitendo alichokifanya Mange kuna kitu kimenibadilisha. Yaani kwamba kuna watu ambao unaweza kufanya nao kazi naingia uoga hata kushirikiana nao, hata kama nataka kitu au nataka msaada wa pesa, labda kuchanga na mtu kufanya biashara, na hofu. Najiuliza, yani itakuwaje, labda kuna hasara nini, sitaonekana mimi nimeiba hela. Yaani amenitengenezea kile kitu cha wizi kila wakati kinatembea kichwani kwangu, kwa sababu siko hivyo. Mimi bora mtu anite kahaba, malaya mkubwa, mbwa, nakubali ni mwanamke. Mwanamke yoyote anayeweza aliyezaa basi ni malaya tu. Umeelewa?
Kwa sababu leo anaweza akaolewa na huyu, kesho akawa na huyu. Of course sio kwamba mtu kuitwa malaya atabadilika chochote. Kwa hiyo inaniumiza kupita kiasi. Sasa fikiria toka nimeumwa 2018 mpaka leo naingia 2021. Hichi kitu hakijanitoka moyoni. Je, kinaniathiri kiasi gani? Kinanitesa kiasi gani? Yeye alishafanya, anaendelea na maisha yake. Lakini hajui kwamba mimi nilikuwa naishi vipi. Nilikuwa nashirikiana na watu vipi? Wangapi wameshawishika na kauli zake wakaona ni kweli labda mimi mwizi. Wangapi wameondoka mbele yangu kwa sababu yake. Kwa hiyo amenitengenezea kitu kibaya ambacho sijui. Hata kuna watu ninaowaamini wamepoteza imani, sikufichi. Hata huko serikalini kuna watu wakubwa ambao binafsi walikuwa wananiamini na watu wako tayari kutoa msaada. Lakini baada ya yale maneno wengi walirudi nyuma. Sasa yani kwamba mtu anaamini upumbavu kama ule. Kwa hiyo yani kifupi niliacha kama nilivyo, lakini tu ajue huko aliko ana kitu ameniachia ambacho kinanitesa sana. Katika maisha yangu kuitwa mwizi ni kama vile yani sijui umeniambia kitu kibaya ambacho hakifutiki maisha yangu. Kwa hiyo angalia na wadogo na familia na nini, asiwe anazungumza tu kumuumiza mtu. Ajiangalie yeye kwanza, ameumizwa mara ngapi. Aangalie familia yake, ikija ikiumizwa atajisikiaje. Akishafanya hivyo afikirie yule ninayemtukana kwamba ninamsema mtu vibaya, sijui undani wake, sijui maisha yake. Je, familia yake inachukuliaje akitukanwa? Familia yake inajionaje? Yeye mwenyewe labda kama kweli mgonjwa anaishije katika haya mazingira? Kwa sababu ni kweli alikuwa anajua mimi mgonjwa, alitafuta hospitali akatuma email akawaambia, nyinyi Wahindi, mbona wewe umemgeuza shindano? Mimi ni mdogo wangu, tumemchangia pesa Tanzania nzima ili aje hospitali. Kwa hiyo mnatakiwa mumtibie vizuri na nataka kujua profile yake, kila kitu kinachoendelea. Umeelewa? Wale Wahindi wakabaki na ile karatasi kama wiki hivi, afu baadaye wakaniletea wakanionyesha hivi, huyu unamjua? Nikaambia nani? Wakanionyesha ile jina Mange. Huyu anasema yeye nini sijui tulazimu sijui kitu gani, yani mwanahabari. Mwanahabari, lakini mimi ni ndugu yake. Huyu ni dada yako? Wananiuliza, nasema kwanza nikasema simjui. Baadaye nikamwambia bana, huyu ana bifu na serikali, lakini bifu lake sasa hivi limehamia kwangu. Kwa nchini kwetu huyu ni anatukana sana na nitukana. Lakini kama imefika hatua ya kuleta makaratasi, mimi nimekuja hospitali, anayejua siri zangu ni dokta. Na yeye dokta anataka apate idhini kutoka kwangu kumpa mtu faili yangu. Na kwa nini mtu anataka faili yangu? Kwa nini? Ambaye simjui, anijui, ananijua kwenye mitandao, alikadhalika namjua kwenye mitandao. Anataka kwa ajili ya nini? Umeelewa? Kwa hiyo nikaambia mtajua wenyewe, mtafikiria. Kama ni haki kumpa mtu asimpeni. Na kama sio haki, ishieni hapo hapo mlipoiona email, funga kila kitu kuhusu dada. Umeelewa? Kwa sababu mkishakuja kumzoea anaweza kuja kuharibia hata nyinyi. Fungeni. Wakasema tushafunga zamani. Zamani tu tulivyoona tumeblock kila kitu ili asiweze kututafuta tena. Kwa hiyo yote hayo kayafanya bila kujua athari gani napata. Lakini mwisho wa siku vitu vitamrudia. Vyote anavyowafanyia watu vitamrudia. Na atateseka, atatamani Mungu amchukue kiukweli kabisa. Kwa sababu watu wengi wana vinyongo na yeye, kuna wengine wanasali, wanamuomba. Kwa hiyo ataendelea kuishi na laana za watu mpaka siku yake ya kufa. Sasa hayo ni maisha yake, yeye aendelee tu kuchokonoa watu, lakini ajijue kabisa hatakuwa na raha maisha yake yote. Mimi binafsi mwenyewe, yani sijui, labda huko mbele ya safari naweza kumsamehe. Lakini yani simuombei zuri hata moja, kiukweli kabisa niseme, kwa chuki nilionayo. Yani naomba, yani kila siku naomba mabalaa ya mkuti ili ajifunze. Haki ya Mungu na mtu usemi uongo. Naomba yani akutane na mabalaa ambayo yeye atajifunza kwamba watu wanaumia kiasi gani, ili ajue kwamba sisi pia tunaotukana au wanaotutukana ni binadamu, tuna mioyo. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kama hivyo, sikuwa na bifu, simjui, nimekuta tu mtu ananitukana, ananishambulia. Kwa hiyo alitamani kufanya hivyo kwangu, labda alikuwa ananitamani anisikie na mdomo mchafu au na mdomo msafi, naweza kuongea au siwezi kuongea.
Kwa kumalizia sasa, mimi ninayetaka kuja huenda ni support Wastara Foundation kwa namna yoyote ile au kuwafikia ninyi, nafanyaje?
Aha. Kikubwa kwanza kuna Instagram ya Wastara Foundation na Wastara 84. Kwa hiyo mtu anaweza kutumia hizo zote kuingia DM akaongea shida yake, tukazungumza. Na kitu kingine kuna namba za simu Ambazo hizi ni rahisi kwa mtu yoyote aliye nje, aliye Tanzania, ana uwezo wa kupiga simu tukazungumza. Lakini na vile vile tunapokea yani mamembers ambao wao kwa ajili ya kujitolea. Kwa hiyo yoyote atakayekuja atapokelewa Wastara Foundation. Cha kufanya ni kupiga simu zangu ambazo ni 0768 666 113, 0768 666 113, na nyingine ni 0713 666 113, 0713 666 113. Hizo ndo namba zangu za simu, zipo kwa ajili ya fundraise ambayo naifanya. Mtu yoyote ambaye anajisikia kuchangia Wastara Foundation, mtu yoyote anajisikia kushiriki siku ya Jumanne tarehe 26 pale nitakapokuwa na ndo naeka nguo kuziuza na watu waone, jamii na kila kitu, basi anakaribishwa. Yoyote anayetaka kuja siku ya Jumanne, ana kitu chochote anataka kuleta, mimi namkaribisha Jumanne hii inayokuja. Nitakuwa Tabata Barakuda, namba zangu ni hizo. Utapokuwa unataka kuja, basi unaweza kupiga simu ukapata maelekezo na ukafika sehemu vovote tu, hata ukitaka tu kuja kuona Wastara anafanya nini, lakini itakuwa mimi wewe umenifanya nipate faraja kwamba umesikia nimeizungumzia foundation yangu, umesikia kwamba leo nachangia watoto. Huna kitu lakini unatamani ufike ile sehemu. Yoyote yule anayehitaji kufika basi anakaribishwa siku ya Jumanne tarehe 26, nitakuwa Tabata Barakuda. Na yoyote yule ambaye ana kitu anataka kutoa, basi ataangalia njia yeye, anipigie simu aniletee nyumbani, asubiri hiyo siku aje akitoe pale mbele za watu, vyovyote vile itakavyokuwa. Lakini mwisho wa siku naomba support yao Tanzania, wasio wa Tanzania na Waafrika wote ambao wako nje ya Tanzania lakini wanajua Kiswahili, naamini watasikia maneno niliyosema na pengine watakuwa tayari kusupport. Kwa hiyo ninaomba support yao ili niweze kwanza kulitimiza hili la kuwapa watu msaada, maanake msaada wanaotaka ni mkubwa. Kwa hiyo nikipata support hata ya watu wengine labda wa nje wamejitolea, inasaidia, kwa sababu sijui nguo nitaziuza kwa watu wangapi, sijui lengo langu litatimia, lakini mwisho wa siku naomba lengo langu litimie, na pia wajitokeze watu wengine waweze kusapoti ili angalau basi tutimize mahitaji ya hicho kituo, hata nusu na robo, hata nusu tuweze kuyafanya kwa ajili yao, kwa sababu mwisho wa siku wale sio watoto yani kwamba ni watoto yatima, lakini bado sio yatima, sisi tupo, ina maana sisi ni wazazi. Kwa hiyo yani sometimes mtu jifunze kwenda kutembelea watoto yatima, jiweke kama mama. Hii inafanya hata wale watoto wenyewe wanapata faraja. Kwa hiyo watoto yatima wana wazazi, wazazi wao ni sisi ambao tuko nje. Tunawafanyaje wao watoto wetu? Ni hivyo, kuwatembelea, kwenda kuwasaidia na vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi hapa nilipo hicho kituo, kila siku naongea na vitoto vidogo, wanapiga simu, wanasema tunataka chakula. Kwa hiyo nimekuwa nikitoa yani. Sasa ile chakula labda nawapa ya siku moja, mimi binafsi naona yani haitoshi, lakini vipi sasa mimi naweza kupata hela labda nikawanunulia mchele gunia 100 sijui nini. Ndio maana nikaamua kufanya fundraise ili niweze kuwanunulia mahitaji muhimu, alafu nitaendelea na ratiba nyingine baada ya kumaliza hili.